Kwingineko, Wizara ya Afya imetoa ufafanuzi kuwa kaunti zilizo na idadi ya chini ya wale wanaopokea chanjo watapewa usaidizi wa kusambaza chanjo hiyo, huku chanjo hizo zikisemekana kuharibika ifikapo tarehe 28 mwezi Juni. Serikali aidha imeweka mikakati ya kupokea chanjo milioni 30 kutoka kwa kampuni ya Johnson and Johnson ili kuchanja idadi ya wale waliosalia. Aidha, idadi ya wale waliopatikana na aina ya korona kutoka India pia imeongezeka.
Wizara ya Afya imewatenga wale waliopatikana na aina ya virusi vya korona kutoka India, huku idadi hiyo ikiongezeka na watu 15 zaidi.
The other 18 cases that were tested in Nairobi and sequencing done, out of the 17, 15 were positive. Add to the 5 in Kisumu, that brings total Indian variant of B1617 cases to 20.
Pia dozi za AstraZeneca zatarajiwa nchini mwishoni mwa mwezi huu, huku serikali ikianza mchakato wa kupata chanjo aina ya Pfizer na Johnson and Johnson.
The government is working with the African Union and has committed to secure 30 million doses of the Johnson and Johnson vaccine to enable Kenya cover 60% of the adult population and thus attain herd immunity within a year.
Kufikia sasa watu 925,509 wamepata chanjo ya korona nchini, huku kaunti zilizo na idadi chache ya watu waliochanjwa wamepewa muda wa kuhakikisha wanawachanja watu zaidi kabla ya chanjo hizo kuharibika.
To the counties that have low utilization is because of geographies. You may find that the facilities that are vaccinating are few and far apart, and the way to address that is to do intra-county redistribution.
Aidha, msimamo wa Wizara ya Afya kuhusu chanjo ya Sputnik bado haijabadilika, huku ikisisitiza kuwa chanjo ambayo haijaidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO haitaruhusiwa nchini.
All vaccines imported in Kenya under emergency use authorization must have World Health Organization approval and be locally registered by our Pharmacy and Poisons Board. You must meet those two criteria now during this time that we are deploying these vaccines, considering that there are a lot of regulatory issues that go with emergency use authorization. So as far as I know, Sputnik is yet to be approved by the World Health Organization.
Katika saa 24 zilizopita, watu 410 wamepatikana na virusi vya korona baada ya sampuli 3799 kufanyiwa vipimo. Watu 67 wameripotiwa kupona huku 22 wakiaga dunia kutokana na virusi hivyo. Beldeen Waliaula, KTN News.